Langu ni Naima Zuberi, mtazamaji. Karibu sana katika kipindi hiki maalum kabisa ambacho hukujia kila siku ya Alhamisi wakati kama huu, ambacho ni kipindi maalum kutoka kwa ZBS, ambako hapa tunapata nafasi ya kuweza kufahamu mambo yao mbalimbali, shughuli zao mbalimbali za utekelezaji wa kile ambacho wao wanachopaswa kutekeleza kwa mujibu wa taasisi yao inavyojieleza. Leo hapa mtazamaji, studio niko na Mukhtar Chande Mumin ambaye yeye ni afisa mkaguzi na udhibiti ubora kutoka ZBS, ndo ambaye niko naye, na leo tutakwenda kuzungumzia taratibu za ukaguzi wa vyombo vya moto. Ni zipi, zinakaguliwaje, taratibu zikoje? Basi tuko naye hapa Mukhtar ambaye atakwenda kutufahamisha kuhusiana na hayo. Kwa hiyo tuwe makini mtazamaji katika kusikiliza, ikiwezekana kuna kitu labda ambacho kitakwenda kukugusa moja kwa moja katika shughuli zako, basi inabidi tu unoti ili pia uweze kupata elimu na usiweze kupata usumbufu kwa namna moja ama nyingine pindi tu kadhia kadhia kama hizi kutoka kwa ZBS zitakapokukuta, utakuwa tayari unaweza hata kujielezea, utakuwa umepata elimu, na kama kuna sehemu ambayo unahisi wakifika watakugusa kupitia elimu ambayo utakwenda kuipata hapa, naamini basi utakwenda kukamilisha vile vigezo ambavyo wao wanavitaka kuhakikisha kwamba bidhaa yako inakuwa ni bidhaa yenye ubora ili uweze kuepukana na rabsha rabsha za hapa na pale. Sawa, Bwana Musa, habari za asubuhi kwanza.
Salama tu, alhamdulillah.
Kwema kabisa. Za ZBS.
Tunashukuru tuko vizuri.
Kuko poa.
Ya, kuko poa.
Mambo yanaenda.
Sihaba, alhamdulillah.
Nimeona jana kwenye taarifa za habari vijana wajasiriamali wamepewa vyeti mbalimbali za bidhaa zao kuwa ni bidhaa ambazo zipo kwenye ubora ili waweze kuwa wajasiriamali ambao wameweza kukamilika. Hongereni pia kwa hilo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Sawa. Turudi sasa kwenye mada ambayo imekufanya na wewe leo asubuhi ya leo kuwepo hapa Zanzibar Cable Television kutoka huko ZBS, ambayo inasema taratibu za ukaguzi wa vyombo vya moto. Tunapozungumzia ukaguzi wa vyombo vya moto, hapa mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi anatakiwa aelewe huu ukaguzi ama hizi taratibu za ukaguzi wa vyombo vya moto ni nini hasa.
Asante sana ndugu Naima. Tunapoongelea ukaguzi wa vyombo vya moto, kwanza tunatakiwa tufahamu lengo kuu la Taasisi ya Viwango Zanzibar. Lengo kuu ni kuandaa viwango na kuvisimamia. Na katika majukumu hayo ya kuandaa viwango, tuliandaa viwango ama kiwango cha uingizaji ama cha vyombo vya moto ambavyo vinaingia hapa nchini kwetu Zanzibar. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba vyombo vingi vinaingia na vingi pengine inawezekana viko nje ya viwango, havina sifa, ndipo ZBS tukachukua jukumu la kuandaa kile kiwango cha vyombo vya moto ili kuweza kudhibiti ule uingizwaji na kuepukana na zile substandard motor vehicle ambazo gari ambazo ziko chini ya viwango. Kwa hiyo viwango tunavyo pale, tuna viwango kwa upande wa magari na vile vile tuna viwango kwa upande wa motorcycle, hizi pikipiki ambazo zinakuwa imported hapa. Kwa sasa hivi ukaguzi ambao tunafanya kwa pande zote mbili, kwa upande wa magari na vile vile kwa upande wa pikipiki. Ingawa awali tulikuwa tunafanya kwa upande wa magari tu, lakini baadaye tukaona kwamba uingizaji sasa wa pikipiki umekuwa mkubwa. Sawa. Kwa hiyo na kuwalinda watumiaji pamoja na kuwalinda mazingira ni moja ya lengo ama kazi ya Taasisi ya Viwango. Ndipo hapo tukaona tuanze kuandaa kile kiwango cha pikipiki pamoja na kuweza kukiimplement, kukishajihisha kwa wale watumiaji. Kwa hiyo utaratibu wa vyombo vya moto upo aina mbili au kwa namna mbili. Kuna wale ambao tayari wanaingiza ambao kutoka nchi za nje na wapo wale ambao wana import kutoka Tanzania bara. Kwa sasa hivi mambo yamebadilika kidogo. Mwanzo ilikuwa kwa upande wa Tanzania bara tulikuwa hatukagui, lakini sasa hivi tunakagua vyombo vyote almost. Na si hapo tu, hata kwa vyombo ambavyo vile vinafanyiwa umilikishaji kutoka kwenye serikali kuingia mtu binafsi, vile vile navyo pia vinaingia kwenye ukaguzi, kwa sababu vinatoka kule kama ni chakavu, anamilikishwa mtu binafsi, Mtu binafsi yule anakwenda kutumia kile chombo. Kwa hiyo lazima tukikague, tujiridhishe kwanza. Je, bado kinakidhi mahitaji ya kile kiwango husika? Na hii sio kwa magari tu, ni hata pikipiki na vyombo vingine. Na sio kwa serikali tu, hata mabalozi vile vile tunafanya kaguzi za magari yote. Yeah.
Kaguzi hizi zinafanyika kabla mzigo haujatoka bandarini ama baada mzigo ukishatoka sasa ndio nyinyi mnaenda kufanya hizi taratibu za ukaguzi?
Kwa upande wa bandarini, mteja anapoingiza pale, jambo la kwanza anatakiwa notify ZBS na kusubmit zile document ama particulars za gari lake ama pikipiki zake kwamba mimi na import hizi pikipiki au haya magari na particulars zangu hizi hapa. Kwa hiyo kinachofuata pale tutampa conditional release kwamba hili gari tutakuruhusu uliingize, lakini kwa condition maalum. Na hiyo condition manake hapo hapo tunampa, kwa sababu uwezo wa kukagua pale pale bandarini kutokana na ile interference ya pale ni ngumu. Kwa hiyo tunampa chance yeye mwenyewe kwamba ndani ya siku 14 uwe gari lako umeshalileta ZBS kwa ajili ya kufanyiwa ukaguzi.
Asipolileta mtampataje sasa? Wakati bandarini hapo mzigo ndio ushapita.
Asipolileta manake hatoweza kulisajili, kwa sababu sasa hivi ili gari ulisajili upate namba za usajili, manake lazima ulikague. Yeah. Na tuna system, tuna mfumo ambao umelink baina ya watu wa usajili ambao ni ZRB na Taasisi ya Viwango Zanzibar.
Kwa hiyo ya ZBS wameweka tuna ofisi bandarini ama ni kwamba huwa tunapigiwa simu kwamba kuna mizigo inatoka na nini ndo tunakwenda
ZBS tunayo ofisi bandarini na kila entry point ya Zanzibar ZBS tupo.
bandarini pale? Okay.
Tupo airport, tupo bandarini.
Okay.
Yeah.
Okay, haya sawa, tumekwisha kufahamu hapo. Na tayari mzigo ushatoka na taratibu ndio inakuwa ni ndani ya siku 14.
Ndani ya siku 14 anatakiwa
Iki alete taarifa gari lake liweze
alete gari lake kwa ajili ya gari ama pikipiki kwa ajili ya ukaguzi.
ya ukaguzi.
Na hii siku 14 labda imekuja kwa sababu gani? Kwa sababu magari mengi yanapokuja huwezi kujua amepita katika mazingira gani.
Ndio.
Unaweza ukakuta labda matairi hayako vizuri, unaweza ukakuta betri imeshakufa, sawa, unaweza ukakuta haikufanyiwa service huko ilikotoka. Kwa hiyo ile tunampa chance, tunampa nafasi yule mwingizaji aweze kurekebisha yale masuala. Kwa sababu tukisema tukague moja kwa moja linapoingia tu pale pale bandarini, basi moja kwa moja baadhi ya mifumo ya magari itafeli, kwa sababu unakuta haijawa kwenye utayari wa kuweza kufanyiwa ukaguzi.
Siku 14 zikipita sijaenda kusajili wala sijaja kwa ajili ya ukaguzi, nafanywa nini?
Siku 14 zikipita, kuna faini ambayo itatozwa ambayo ni 100,000. Ile inakuwa ni kama faini kwa sababu ya kuchelewesha, kwa sababu unatakiwa ukiingiza tu ndani ya siku 14 iwe tayari umeshalifikisha, manake including kuliandaa na mambo mengine, kwa sababu huwezi ukajua hicho chombo chako kimekuwa exposed katika mazingira gani huko. Inaweza ikawa imebeba some radiations. Kwa hiyo ndani ya siku 14 tunaamini kwamba tuna uwezo wa kuzuia ile, hata kama itakuwa exposed itakuwa kwa asilimia ndogo sana kabla ya kuja kufanyiwa ukaguzi.
Na kuna gharama kidogo ambazo mwenye mizigo yake kwenye anatakiwa alipie ZBS
Ya vyombo vya moto kawaida gharama zipo, ada za ukaguzi, kwa sababu tunatumia vifaa, tunatumia stationaries, sawa. Kwa hiyo lazima alipie gharama za ukaguzi. Na gharama za ukaguzi kwa magari yale ambayo yanatoka nje ya nchi ni 321,000 kwa gari moja.
kwa gari moja.
Sawa, liwe kubwa, sawa, liwe semi trailer, liwe dogo, kwa sababu mifumo ambayo inayokwenda kukaguliwa ni ile ile.
Ni moja.
Kwa hiyo haijalishi ni ukubwa wa aina gani. Na vile vile kwa upande wa pikipiki, kuna pikipiki ambazo used na kuna pikipiki ambazo mpya.
Mpya.
Pikipiki used zenyewe ukaguzi wake ni lazima ukague kila moja. Kwa hiyo gharama yake inakuwa ni 50,000.
Okay.
Na kwa zile ambazo mpya gharama zake zinakuwa ni tofauti, kwa sababu hata ukaguzi wake tunakuwa tunachukua random sampling, tunachukua baadhi, kwa sababu zile ni bachi moja zinakuwa zimetoka Kwa hiyo tunachukua sample, tunaenda kuzikagua, alafu zenyewe zile result zake ndo zinawakilisha zile nyingine. Kwa hiyo zenyewe kule unakuwa unalipia inspection fee pamoja na application fee ambayo 60,000, alafu kuna testing fee ambayo 740,000 pamoja, yes, na batch certificate fee.
700,000 Okay. Sawa, haya. Mtazamaji, bila shaka mpaka hapo utakuwa tayari tumeshafahamu namna ambavyo taratibu za ukaguzi wa vyombo vya moto zinavyofanyika kwa hatua hiyo ya mwanzo. Na Mukhtar ametuambia hapa, unapoingiza chombo chako ni unapewa zile siku 14 kuhakikisha kwamba gari yako tayari inatakiwa iwe imeshafanyika ukaguzi. Usipofanya hivyo, chombo chako kwanza hakiwezi kusajiliwa, na siku 14 zikipita kuna tozo ambayo utakwenda kutozwa hiyo, ama fine tuseme, ya kiasi cha shilingi 100,000 kwa wewe kuweza kucheleweshwa. Kwa bila shaka mpaka hapo utakuwa kuna elimu ambayo pia unayo kama unatarajia kuagiza mzigo, vyombo vya moto hivyo, au kama pia tayari umeshaingiza, umeruhusiwa, uko navyo mtaani, ndio unahengenga katika zile siku 14, basi utaratibu ambao utakao kuhusu wewe utakuwa ni huo. Turudi sasa, tumeona hapo kuna gharama ambayo imefika zaidi ya 250,000, kwa maana kwamba imefika mpaka 300,000 na nini. Kwa nini gharama zimekuwa za kiasi hicho?
Yeah, gharama zimekuja hivyo kwa sababu ya vifaa. Tuna vifaa pale tunatumia kama emission, ambayo emission kazi yake kuangalia zile exhaust gases, gesi, sumu gesi ambazo zinatoka katika kile chombo cha moto.
Ambayo kazi yake
Sawa, na pale kikubwa tunachoangalia, tunaangalia kile kiwango cha hydrocarbon na carbon monoxide pamoja na NOx, kwa sababu hizo ni kati ya sumu gesi ambazo ni hatarishi.
ndio.
Mtumiaji unaweza ukawa unatumia bila wasiwasi, lakini kuna wale wengine ambao wanaathirika. Kwa hiyo vipi tunaweza kulikopu hilo? Lazima manake tuziangalie zile limit ambazo tumeziseti kwenye kile kiwango, ambazo tuna limit ya hydrocarbon, carbon monoxide pamoja na other NOx pamoja na SOx, hizo gesi ambazo ni sumu kwa mazingira pamoja na kwa binadamu.
Okay.
Na vile vile tuna headlight tester ambayo kazi yake ni kupima nguvu za mwangaza. Sawa. Na
Nguvu za mwangaza labda
nguvu za mwangaza wa taa za mbele zile, kama inavyosema headlight, manake kazi yake kupima zile headlamp za gari, taa za mbele za gari.
wa taa.
Ile kwa mtumiaji kama mwendeshaji haitamwathiri, lakini je, yule ambaye anapishana nalo lile gari inamwathiri vipi? Mwangaza ukiwa mkali, manake itamsababishia kutoona yule. Kwa mwisho wa siku inaweza ikasababisha ajali na ikaleta athari nyingine.
Ndio.
Na vile vile tunatumia hiyo headlight kupimia mwelekeo wa ule mwangaza, kwa sababu baadhi ya taa zinaweza zika reflection yake ikawa ni tofauti, lakini kutarget yule dereva aweze kuona mbele, lazima zile taa ziweze kufocus na direction ambayo dereva anaelekea na sio vinginevyo. Na vile vile tuna sound level, kifaa cha kwa ajili ya kupimia noise, sauti.
Honi hizo tunasema.
Sauti ya sio honi, sauti ya sababu
Sauti. Sauti kwa maana ya kwamba hapo niweke vizuri kidogo.
yes, kwa sababu baadhi ya vyombo vinakuwa yes vina kelele mno, tunaviona baadhi barabarani.
Sauti gari inapowasha. Okay, ndio.
Kwa hiyo chenyewe hicho kazi yake ni kupima, sawa. Kwa hiyo na tunapima ndani ya gari pamoja na nje, kwa sababu masikio ya binadamu yana limit yake ya decibel, sawa, kiwango cha kusikia. Kwa hiyo ikiwa kikizidi kile kiwango, maana yake itamdisturb yule, mwisho wa siku inaweza ikamsababishia ajali, kwa sababu badala ya kuconcentrate na vitu vingine unamkuta inamletea disturbance kwenye mind yake kupitia masikio, yeah. Na vile vile tuna vifaa vingine ambavyo tunatumia pale, ingawa ni vidogo vidogo kama thread tape kwa ajili ya kupima ile ukubwa wa kashata kwenye matairi, kwa sababu moja ya kitu cha msingi kwenye vyombo vya moto ni kuangalia yale matairi, kwa sababu matairi ndo ambayo yanakupeleka, kama ilivyo kwa binadamu kwamba miguu ndio ambayo inayokupeleka.
Ndio.
Kwa hiyo matairi ndo kila kitu. Baadhi ya magari yanakuja na matairi ambayo yapo sio matairi ambayo yanaweza kutumika kwa nchi za kwetu. Sawa, mfano matairi ambayo yanatumika kwa nchi za barafu. Obviously ukija kutumia hapa maana yake haitaendana na ile climatic condition ya hapa kwetu. Kwa Kwa hiyo unaweza ukakuta unatembea na gari au umelipaki tu gari lako, lakini unaweza kukuta mpira umevimba upande mmoja kwa sababu umeshindwa kusustain ile temperature, na kwa sababu yes, ile imezoea kwamba material ambayo yametengenezewa yale matairi ni kwa ajili ya kuhimili sehemu za baridi.
Hali ya okay.
Yes.
Tumetaja hapo tunatumia vifaa zaidi ya 7, eh?
Yes, zaidi ya sana.
Kwa mantiki hiyo sasa ni kwamba tunaweza yaani ukaguzi mpaka unakamilika tunachukua siku ngapi?
Ukaguzi ni dakika 15 tu kwa chombo kimoja.
Kwa chombo kimoja na kwa sehemu zote hizo ambazo zinazotakiwa kufanyiwa ukaguzi.
Yes, kwa sababu wenyewe unakuja kuna vitu viwili tunaangalia. Kwanza tunatumia vifaa kwa ajili ya kuanalyze zile parameters ambazo tunatakiwa tuzijue ambazo tayari zimeshawekwa kwenye kiwango. Vile vile kuna visual inspection ile ya kawaida ambayo tunafanya kama kuendesha gari kwa ajili ya kuangalia zile engagement ya gia zinaingia vizuri, sawa, taa zinawaka, indicator zote zinafanya kazi, mifumo yote, mifumo ya suspension ya mneso, mfumo wa breki iko vizuri, brake performance, vitu vyote tunaangalia. Kwa hiyo ndani ya dakika 15 inakuwa tayari tumeshalikagua completely chombo hicho. Na baada ya hapo, baada ya kulikagua, tukilikuta kwamba limekidhi kiwango, tuna issue certificate of roadworthiness, cheti ambacho kinaashiria kwamba hili gari limekidhi kwa ajili ya matumizi ya barabarani.
Ndio.
Na kama ikatokezea ina hitilafu, tunaangalia sasa ile failure ni failure aina gani au ina ukubwa gani. Kuna minor failure na major failure. Failure ndogo ndogo, kwa sababu tunajua unaweza uka replace part. Uweze ukamfelisha mtu gari lake ukamwambia bwana, ile gari hatuwezi kuruhusu kwa sababu limefeli labda indicator ya kushoto au ya kulia haiwaki. Hapana, tutamwambia tu nenda karekebishe, alafu then urudi. Au labda imefeli power window. Ni vitu ambavyo either kwa kurepair au kwa kufanya replacement. Kwa hiyo minor failure kama hizo tunakuwa mtu tunamwambia karekebisha, alafu alirejeshe tena. Baada ya hapo okay, tuna issue ile certificate of roadworthiness. Lakini how if ikitokezea major failure? Major failure ni kama chassis kuungwa, sawa, hususan kwenye hizi truck na baadhi ya hizi gari ndogo ndogo, sawa.
Ndio.
Unaweza ukakuta chassis ndo kila kitu na chassis ndo gari. Kwa hiyo kuundwa kwa chassis maana yake moja kwa moja hapo hiyo tunaitreat kama ni major failure, na gari hilo moja kwa moja tunalichukulia kwamba limefeli na hatutaliruhusu kwenda kulifanyia usajili.
Kuingia.
Baada ya hapo tutamwambia either alirejeshe lilipotoka au tulifanyie dismantling, tuvunje spare part akauze ili aweze kukava ile cost yake ambayo ameingia.
Kwa hiyo mpaka hapa tumepata kujifunza pia kitu namna ambavyo pengine gari ama I mean tuseme chombo cha moto ambacho kitaonekana kina changamoto. Uzuri umeshaniwahi kabisa, umeelezea kabisa kwa gari ama chombo ambacho kitakachokujwa kukutwa kwamba hakina huo ubora kwa namna moja ama nyingine, ni kwamba ndo hakitaruhusiwa kutoka tena. Kwa hiyo ile ambayo ina changamoto ndogo ndogo zitaruhusiwa kwa ajili ya kuja kufanyiwa.
Marekebisho.
Ukiwa kama ni mtaalam sasa, ili tuepukane na haya yasije katukuta, yani kwamba chombo changu labda ndo kina changamoto hizo kubwa ambacho hakiwezi tena kutoka hapo, unatushauri ufanye nini wewe ukiwa kama mtaalam sasa wa ukaguzi?
Mimi kama mtaalam nachokishauri, kuna siku zile 14 ambazo tumezitoa, sawa. Unaweza ukatumia nafasi hiyo kuliangalia gari lako, kwa sababu naamini unapoliendesha tu gari kama dereva mzuri unakuwa tayari unajua kitu gani na gani hakiko sawa. Na kitu kikubwa kwanza ni service, kufanyia service, kwa sababu tunapata changamoto nyingi sana ikiwemo hii swala la service. Inaweza ikaja gari pale haikufanyiwa service, na sisi tunapokuja pale tunapolikagua gari tunaliendesha. Kwa hiyo vipi unaendesha gari ambayo haina oil? Wakati pale mtu anafika nayo tunaiangalia, unakuta engine inachemsha. Kwa hiyo mtu unamwambia weka pembeni gari yako izime, utakuja kuua engine, au pengine ushaua engine, nenda kabadilishe, au chukua tahadhari nyingine. Kwa hiyo kikubwa cha kuzingatia kwamba waweze kuwafanyia service, sawa, angalie coolant ile ipo sawa, Brake fluid ile iko sawa, waangalie oil imebadilishwa yote, engine oil pamoja na transmission oil, ili mradi likija pale lile gari lake liwe limekamilika la kila kitu na kuepusha usumbufu ule wa nenda rudi nenda rudi. Yeah. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vya kuzingatia.
Okay, nimejifunza kitu kimoja. Kuna swali, kuna siku tulikuwa tuko kwenye mazungumzo, nafikiri jibu ushanijibu hapo. Watu wakiona labda, japokuwa sio sehemu yako wewe sana ni kwenye vyombo vya moto, lakini mtu akiona sijui mafuta ya kupaka sijui yana kiwango kule, tunaenda kutia moto kule, sijui michele imeingia haina viwango vinavyotakiwa, watu wakawa wanauliza vinaingiaje?
Ndio.
Lakini kumbe ni hizi siku inahusiana na hizi siku 14 ambazo nyinyi mnakuwa mnaziruhusu, ama hii ni hizi siku 14 ni kwenye vyombo vya moto,
Hii ni kwenye vyombo vya moto tu kule kwengine kuna taratibu zake.
huko kwingine tena kuna utaratibu zake.
Yes.
Sababu ilikuwa ni swali ambalo mara nyingi tumekuwa tukijiuliza, sawa wanavichoma na nini, vimepitaje pitaje. Kwa hiyo huko nako kuna taratibu zao ambazo zinapelekea.
Yeah, kuna taratibu zake.
Oh, okay. Kwenye ukaguzi tukifanya, ukiwa na wewe ni mmoja kati wa wakaguzi wa hivyo vyombo vya moto, mara nyingi vyombo vyetu ambavyo vinavyoingia, nyinyi mnavyovifanyia pale ukaguzi, huwa vingi vinakuwa vina changamoto zipi kwa namna moja ama nyingine, ili pia hata wafanyabiashara wawe na ule umakini pia hata katika kuagiza? Ni kwamba labda hivyo maeneo ambayo umeyataja.
Changamoto kubwa ni kama nilivyosema kwamba kwa sababu magari mengi sana yanakuwa labda kwenye swala la uchakavu kidogo hapa, hiyo ni changamoto, ingawa sasa hivi kidogo imepungua. Sawa, imepungua kwa kiwango kikubwa sana. Before alikuwa akiingia sana makonvoi ambao ukiangalia unakuta ni chassis yake imerust, inaweza kukuta asilimia mpaka 50% imerust.
Ishakuwa school bus huko zamani.
Na vile vile kuna mabasi haya ambayo yalikuwa mengi yao yakitoka Hong Kong. Sawa, nayo unakuta ni swala la rusting tu kwenye chassis, kwa sababu hilo ni swala ambalo manake kitu kirust manake hakina muda mrefu kinamalizika.
Kinamalizika.
Ya, lakini kwa kipindi hichi hapa tukiangalia 2021 na mwaka huu kidogo,
Kuna yamepungua.
yes, kuna improvement kubwa sana kwenye swala la uingizaji wa vyombo vya moto ambavyo viko kwenye standard. Na hata haya mavespa zamani alikuwa akiingia mavespa ambayo yako katika hali mbaya sana, sio nzuri, lakini sasa hivi kidogo naamini watu wamepata uelewa labda kwenye ku take over kwenye market.
Sio nzuri.
Kwa hiyo wamejiongeza wenyewe somehow, na maybe kwa sababu utaratibu sasa hivi uliopo pia umeshajihisha kidogo watu waweko kwenye line na kuingiza vitu ambavyo viko kwenye viwango, kwa sababu zamani ulikuwa ukiingiza tu chombo cha moto unaenda ZRB unasajili moja kwa moja, sawa. Lakini sasa hivi kidogo at least utaratibu umebadilika kwamba lazima kwanza ulipeleke ufanyie ukaguzi, na kule sio upeleke document ama receipt ya malipo, manake chombo chenyewe lazima kifike pale ZBS. Kwa hiyo kama chombo chako hakifai, wewe mwenyewe kwanza lazima utasita, utajua da, hapa itakuwa issue. Kama chombo chenyewe cha kuungaunga tu utakwama.
Okay.
Ya, kwa hiyo somehow kidogo hivyo vitu vimeleta improvement kwa jamii na kwa watumiaji vile vile.
Haya, mtazamaji, bila shaka utakuwa tunamuelewa vizuri tu Mukhtar anaongea kwa lugha ambayo ni lugha nyepesi, sio lugha ngumu kabisa, ili kuhakikisha kwamba tunakwenda sawa na tunapata ile elimu ambayo leo tunatakiwa tuipate hususani katika swala zima hili la taratibu za ukaguzi wa vyombo vya moto. Mtazamaji wa ZCTV katika kipindi chetu kimaalum kabisa tukiwa nao ZBS, ambako hapa studio niko na Mukhtar Chande Mumin ambaye ni afisa mkaguzi na udhibiti ubora kutoka ZBS, na leo tunazungumzia kuhusiana na taratibu za ukaguzi wa vyombo vya moto. Mengi tayari tumekwisha kuzungumza, lakini pia na wewe mtazamaji unayo nafasi kupitia 0714 75 45 94 ndio namba ambayo utaweza kutupigia hapa simu kama utakuwa una swali ama pia kama utakuwa una maoni, basi nafasi pia na wewe ni ya kwako, ni kupitia 0714 75 45 94. Hiyo ndo nambari yetu hapa studio, ambao unaweza ukapiga simu, unaweza ukapiga simu ukatoa maoni, ama kama una swali kwa yale ambayo tayari tumekwisha kuyazungumza kutoka kwa ZBS, basi hiyo ndo nambari. Narudia tena ni 0714 75 45 94, kwa maana ni 0714 75 45 94. Hiyo ndio namba ambayo una uwezo wa kupiga simu hapa ukauliza swali ama pia ukatoa maoni yako kwa haya ambayo tunaweza kuyazungumza hapa. Tuendelee na maongezi yetu hapa Mukhtar. Tumekwisha kufahamu vitu vingi, tumejua pia leo mambo mengi. Inawezekana si mimi tu, inawezekana hata kuna mtazamaji mwingine naye alikuwa pia afahamu taratibu hizi kuhusiana na ukaguzi huu wa ukaguzi na udhibiti ubora ama ukaguzi wa vyombo vya moto, naweza kusema hivyo. Tumeshafahamu huko mambo mengi. Turudi sasa katika changamoto. Yaani changamoto gani sasa ambazo mnakutana nazo katika ukaguzi huu wa vyombo, hususan katika upande sasa wa usajili wa vyombo?
Changamoto tunazokutana nazo hasa kwa upande wa vyombo vya moto hivi ambavyo vinafanyiwa transfer kutoka serikalini, taasisi ama idara ama mashirika ya serikali kwenda kwa mtu binafsi. Nafikiri watu bado hawajawa na uelewa sawa kwenye swala hili, lakini ni vyema nikatumia fursa hii vile vile kuwaelewesha, ingawa sio hawa tu ambao wanafanya transfer, lakini vile vile pamoja na wale ambao wanaingiza vyombo vyao kutokea Tanzania bara, kwa maana kwamba vyombo vya moto vinaingia hapa Zanzibar vyenye namba za usajili wa T na baadaye kutaka namba za usajili wa Z. Hii nafikiri inaendana na hawa ambao wanamilikishwa vyombo vya serikali ambavyo vinatoka kwenye labda namba za SMZ au namba nyingine STK au za mashirika na miradi kwenda kwa mtu binafsi. Kwa sasa hivi utaratibu wa ukaguzi wa vyombo vya moto tunafanya kwa vyombo vyote. Sawa, kitoke bara kiingie hapa. Kiwe kinataka usajili lazima tukifanyie ukaguzi. Sawa. Na ada za ukaguzi zipo kama kawaida, kwa sababu kuna activity ambazo zinafanyika, kwa hiyo lazima kuwe na charges. Kwa upande wa vyombo ambavyo vinatoka bara, kwa magari tuna chaji 150,000 kama ada ya ukaguzi. Kwa hiyo linapoingia tu lazima manake lifike ZBS kwa ajili ya kukaguliwa kabla ya kwenda kuomba namba za usajili kule ZRB.
Hapo yenyewe pia hata ikitoka bara na yenyewe pia ni zile zile siku 14 bado.
Yes, ni zile zile siku 14. Na vile vile kwa upande wa vyombo vya maringi mawili ama pikipiki tunakuwa tunatoza 25,000. Kwa hiyo watu wanatakiwa walifahamu ili walielewe kwamba chombo chochote kinachotoka Tanzania bara kikiingia hapa kikiwa kinahitaji usajili lazima tukifanyie ukaguzi. Baada ya kufanyia ukaguzi ndipo kinafanyiwa transfer kutoka namba za bara kupata namba za Zanzibar. Na vile vile kwa magari ambayo ya serikali yanayofanyiwa transfer, umilikishwaji kutoka mashirika ama taasisi za serikali kwenda kwa mtu binafsi, nayo vile vile lazima yaje yakaguliwe kwanza ndipo afanyiwe usajili na kupatiwa namba za usajili za Zanzibar.
Kwenda kwa mtu binafsi.
Na kwa upande wa magari tunakuwa tunatoza 50,000, na kwa upande wa pikipiki ama vyombo vya magari mawili tunatoza 25,000.
Kwa nini? Hapa bado mi sijakupata vizuri hapo kwa magari ambayo yanafanyiwa transfer kutoka mashirika mbalimbali ya serikali kwenda labda kwa mtu binafsi.
Ndio.
Sijafahamu kwamba inavyofanyiwa tena ukaguzi. Hii mnazungumzia labda yale ya vyombo ambavyo vimetoka kwenye mashirika ya nje ya Zanzibar vikaingia hapa, ama ni hivi hivi vya Zanzibar hapa hapa?
Hapana, ni hivi hivi ambavyo viko hapa. Kwa mfano, labda kuna labda taasisi fulani ama shirika fulani limefanya mnada magari yake kuuza. Kwa hiyo moja ya mtu ambaye amepata amenunua tayari, kwa hiyo ili aweze kulitumia lile gari, manake hawezi kutumia kwa namba za usajili zile zile, kwa sababu tayari ishatoka kwenye taasisi fulani ama shirika fulani kwenda kwenye mtu miliki ya mtu binafsi.
Sawa, nikukatishe. Kwa nini sasa tunakagua wakati hizo mpaka zinaingia kwenye mashirika zishakaguliwa?
Ya tunakagua kwa sababu linapotoka kule linakuwa ni chakavu
Oh.
na limeshakuwa, yani manake lishapita. Sijajua anatumia procedure gani Lakini ninavyoelewa mimi kwamba linatoka kule kama chakavu.
Okay.
Sawa.
Kwa hata kama likiwa ni kwa hata kama mimi labda ni shirika langu la serikali la Zanzibar Cable wamepiga mnada magari yao, mimi Naima nakwenda nanunua.
Limesha depreciate.
Pia nitatakiwa nililete kwenu ZBS.
Unanunua. Ulete ZBS tulikague kwamba tunamkabidhi Naima gari, je, liko sawa, liko vizuri, lafaa kwa ajili ya matumizi, halitaathiri.
Silishakaguliwa, lakini mwanzo kabla lijapigwa mnada silishakaguliwa.
Limekaguliwa, lakini limekaguliwa kwa miaka hiyo na sio sasa hivi.
Oh.
Na pale lilikuwa lipo chini ya serikali, sasa hivi linakuja chini yako wewe binafsi. Kwa hiyo lazima tukuhakikishie, kwa sababu lengo ni kukulinda wewe mtumiaji.
Na
Kwa hiyo lazima ndugu Naima tukuangalizie gari lako likiwa liko salama bila usumbufu wowote, ili uendelee na procedure nyingine za usajili.
Okay. Bila usumbufu. Sasa na hii ni kwa tu gari labda ambazo zinatoka kwenye mashirika ama hata kama sisi wenyewe kwa wenyewe binafsi huku wenyewe kwa wenyewe
Binafsi inakuwa inabaki pale pale.
inabaki pale pale, ila haya ambayo yanaotoka huku baina ya mashirika kwenda kwa huyu mtu binafsi lazima ndio.
Yes.
Ikitokea sasa limetoka kwenye shirika limekutwa lina changamoto, aliruhusiwi kupigwa mnada tena ama inakuwaje?
Likikutwa lina changamoto. Sasa linapotoka kwenye shirika likiingia kwa mtu binafsi na kwa kule lishamaliza, kwa hiyo linakuwa la kwake
Sawa, linakuwa la kwake, lakini tumelipima sasa, tumelifanyia ukaguzi kama ambapo unavyosema yani limefeli pale, hawaruhusiwi tena kulipiga mnada.
na halikidhi, limefeli. Ndio limefeli. Hapana, pale litakuwa tayari limeshauzwa, kwa sababu hiyo ni hatua ya mwisho tayari.
Okay, haya sawa, hapo ndo.
Huwezi kwamba kitu bado hujakipata ukaenda kukiombea usajili au ukaenda kufanyia ukaguzi.
Okay. Hapo sawa, sasa nimekwisha kuelewa tayari. Sawa, Mukhtar, time inatukimbia. Kama kuna sehemu ambayo ni ya muhimu tunayahitaji mtazamaji wetu sasa hivi hapa afahamu, ambako mimi na wewe hapa wakati tunazungumza hatukuweza kugusia kabisa, na ni kitu muhimu ambacho wewe katika kitengo chako hichi tunahitaji kwamba mtazamaji hapo na mwananchi anatutazama sasa hivi na aweze kufahamu, tunaweza tukakizungumzia pia.
Yeah. Mimi swala kubwa kwenye huu ukaguzi wa vyombo vya moto labda ni wasihi tu wananchi, watumiaji, tushirikiane kwa pamoja, sawa, waweze kuvileta vile vyombo vyao pale kwa ajili ya kuvikagua, kwa sababu unaweza ukagundua mambo mengi sana.
Ndio.
Watu wengi sana pale wanastaajabu, mtu kuna tatizo lagundulika pale, yeye mwenyewe binafsi hakulifahamu.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni sio kwa faida ya taasisi tu, hata kwa faida yake binafsi. Kwa hiyo wawe wanavileta vile vyombo vyao kwa pamoja, tushirikiane, tuvikague. Na vile vile wanatakiwa vile vile wafahamu ili kuepusha msongamano, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kuna msongamano mkubwa sana baina ya kwenda kusajili na kwenda kukagua, kwa sababu before hakukuwa na hichi kitu. Kwa hiyo obviously changamoto zitakuwepo. Mwingine anaweza akaja ZBS kwanza au akaenda ZRB kwanza kwa ajili ya kuomba usajili, anaambiwa nenda ZBS. Anakuja ZBS kule, anatoka kule, anakuja zake huko, anaambiwa arudi tena. Kwa hiyo kikubwa ni kufahamu zile taratibu. Na taratibu ni kwamba chombo chote lazima ukikague kabla ya kufanyiwa usajili. Kwa hiyo njoo ZBS pale Maruhubi, sasa hivi tupo ofisi yetu mpya, tukague chombo chako ya tushamia, tukague chombo chako.
Shamia pale.
Baada ya ukikagua, then nenda zako ZRB kwa ajili ya kuomba namba za usajili.
Haya, sawa. Bila shaka mtazamaji, naona simu kidogo zimekuwa ngumu, lakini natumai kwa hapo ulipo unapotutizama sasa hivi utakuwa leo Mukhtar amekata kiu yako, hususan katika upande huu wa taratibu hizi za ukaguzi wa vyombo vya moto. Tumeona hapo faini ambayo utatozwa ikiwa utapitisha zile siku 14 za kupeleka chombo chako kiende kikafanyiwe ukaguzi, namna ya vifaa vile vya ukaguzi, yani chombo chako kinafanyiwa ukaguzi wa aina ngapi. Ametaja hapa vifaa takriban vinafika 5 6 huko kwa 7. Gharama zake pia tumepata kuweza kufahamu vile vile kwa namna moja ama nyingine. Kwa bila shaka naamini mara baada ya kipindi hiki leo utakwenda kuwa mpya kabisa, utakuwa tena hauna yale malalamiko kuhusiana na swala zima hili la hizi taratibu za ukaguzi wa vyombo vya moto. Kwa bila shaka tutakuwa hapo tumeweza kuweza kujifunza, na ni vyema ukazikamilisha zile siku zako 14 then ukapeleka chombo chako ili kuepusha pia kupigwa ile faini ya 100,000 ile.
Yes.
Na kwa mfano Zimevuka 14, ukapiga 14 tena zingine, inakuwa ni hiyo hiyo 100,000. Mradi ni 100,000 haina labda umekaa labda ukapitisha labda mwaka ikafika mwaka, ni hiyo hiyo fedha, ni hiyo 100,000.
Ni 100,000 tu. Ni 100,000.
Okay, sawa. Na zile taratibu zingine na kwenyewe ni zile zile pia.
Ni zile zile.
Haya, sawa. Na mimi sina la ziada hapa, na Mukhtar kwa leo pia na yeye hana la ziada hapa katika kipindi chetu kimaalum kabisa ZCTV pamoja na ZBS. Inshallah tutakutana tena hapa Alhamisi ijayo kwa ajili pia ya kuja na mambo mengine kutoka kwao ZBS. Mimi nikutakie tu utazamaji mwema wa yale ambayo yanaendelea kutoka hapa ZCTV. Jina langu naitwa Naima Zuberi. Mukhtar, shukran sana na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Zanzibar Cable Television,